Hii ni Uhondo Michezoni. Karibu tuweze kutazama yale ambayo tuko nayo kwa wakati huu katika upande mzima wa kimichezo, kama ambavyo nimeweza kumtaja Omari Hassani mzee wa Dimbani, na mimi jina langu ni Top Score Right Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, kwa uzuri kabisa ndani ya Uhondo Michezoni. Kwa wakati mwingine tena tukirukaruka na tukidunda dunda, tuking'arang'ara pia kwa uzuri kabisa. Sasa tuanze bila kupoteza wakati, tuanze kutazama taarifa hii ambayo tuko nayo wakati huu kuhusiana na Saido Ntibazonkiza ameanza kuwatikisa watu bwana. Mchezo wa kirafiki huko Singida dhidi ya Singida United akiweza kuifungia Yanga mabao mawili. Saido Ntibazonkiza anakuwa na mwendelezo bwana.
Unajua mshambuliaji mara zote anapimwa kulingana na namna ambavyo anakuwa anaingia nyavuni. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ameonyesha kwamba kile ambacho uongozi wa Yanga uliamini anaweza akaja akakifanya katika klabu yao, basi mapema kabisa ameweza kuaminisha. Kitu cha msingi zaidi ni kwa namna gani hali ya kujiamini kwake kuendelea kuscore itadumu, kwa sababu unaona kuna baadhi ya washambuliaji ambao Yanga wamewasajili walishindwa kucooperate kwa maana kupata ule muunganiko mapema, lakini vile vile wapo wengine ambao mpaka sasa hivi wanahangaika, kwa maana ya mtu kama Waziri Junior ambaye katika mchezo wa leo alikuwa na nafasi ya kufunga mabao karibu mawili mpaka matatu, lakini unaona yeye matumizi ya nafasi ambazo alikuwa amepata imekuwa tofauti. Lakini kwa upande wa Saido ameonyesha kitu bora, na wengine mpaka wamemuita Saido Magol, kwa maana mtu ambaye anahusika kwenye kufunga. Kuanza mechi ya kirafiki kufunga mabao mawili licha ya kukutana na Singida United, lakini jambo kwanza la kufunga maana yake linamtengeneza kuwa na hali ya kujiamini na kuzidi kujiboresha zaidi. Unaweza ukarejea hata Deus Kaseke naye mwendelezo wa kufunga umekuwa sasa ni kama tabia kwake, kwa maana haijalishi anacheza na nani, haijalishi ni mchezo mgumu kiasi gani, nafasi anayopata pigo la kwanza tu kwa upande wake likawa ni goli na pasi nzuri kutoka kwa Farid Musa. Na Farid Musa naye mwendelezo umeendelea kuwa bora sana. Mchezo wa jana anapiga pasi za mabao mbili, moja akimpa Saido Ntibazonkiza, lakini vile vile akimpa Deus Kaseke. Maana yake na yeye anamwaminisha mwalimu kwamba ukiendelea kunipa nafasi hivi vitu nitaendelea kuvitoa. Kwa mwalimu anakuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Na kwa mchezo ulikuwa ni kuwapa nafasi wachezaji wa Yanga ambao hawapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, ili watumie ile nafasi, kwa maana walioaminiwa kwa dakika zote 90 kumwambia mwalimu kwamba mimi ukinitumia kwenye sehemu fulani naweza nikakupa kitu. Sasa kuna baadhi ya watu wamemuonyesha, kwa maana ya Saido ameonyesha kitu, lakini vile vile Farid Musa ameendelea kuonyesha kitu, lakini imekuwa tofauti kwa wengine ambao tulikuwa tunatamani kuona wanapewa nafasi kwenye mechi za kimashindano ili waonyeshe kitu ndani ya uwanja, lakini wameshindwa kwanza kuonyesha kitu kwenye mchezo wa kirafiki, tena mchezo wenyewe dhidi ya timu kutoka ligi daraja la kwanza kwa maana Singida United. Kwa hiyo unajiuliza sasa, kama amepewa nafasi kwenye mchezo wa kirafiki ameshindwa kuonyesha kitu bora, je, kutakuwa kuna nafasi ya yeye kupewa katika mchezo wa kimashindano kwa maana ya ligi ama mashindano mengine? Hapo unaona kabisa mwalimu hatakuwa na nafasi ya kucheza kamari ya namna hiyo kwa sababu haitomlipa. Kwa hiyo mtu kama Waziri kuna namna anatakiwa kujitafakari. Michezo ya kirafiki ndio michezo ambayo alikuwa anatakiwa kuonyesha performance kubwa ili mwalimu aweze kujipa maswali ya kujiuliza nani aanze. Sasa tofauti kubwa inakuja mtu kama Saido Ntibazonkiza amekuja tu kwenye timu, mchezo wa kwanza goli mbili. Yeye Waziri Junior mpaka muda huu bado hakuna ubora ambao ameonyesha. Deus Kaseke anaingia kipindi cha pili anafunga bao. Yeye Waziri Junior nafasi alizopata zimekuwa kuzitumia ya kabisa.
Inasikitisha sana hii kwa washabiki wetu. Na Saido Ntibazonkiza uwepo wake na kuanza kwake vizuri kunaashiria nini kwa nafasi ambayo anakwenda kukutana nao baadhi ya wachezaji katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Tukiangalia wachezaji baadhi wameanza kuonekana sasa kuingia kwenye mfumo. Je, hii inampa ugumu gani kocha sasa kuelekea katika kuanza kumtumia Saido Ntibazonkiza? Ukiangalia kuna wachezaji wengine ambao wameonekana kuanza kuingia kwenye mfumo.
Unajua mwalimu ndo anapenda kuwa na timu namna hiyo, yani kwa maana anakuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba kesho golini namweka nani, kwenye midfield namweka nani, kwenye idara kwa maana mabeki namweka nani, kwenye idara ya ushambuliaji namweka nani, kwa maana wachezaji wote wanakuwa wanaweka rate ili kile kiwango chao cha ufanyaji kazi kinakuwa kinashabihiana. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na machaguo mengi, kwa maana anajua mechi hii hata nikifanya mabadiliko ya kimbinu, akiingia mtu fulani anaweza akanipa kitu tofauti na ile timu kuwa bora, lakini inakuwa ina kikosi kinachopimika, kwa maana ndio hicho hicho tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza anaongeza kitu kwanza kwenye idara ya ushambuliaji, maana yake ni mtu ambaye anaonekana akipata nafasi anafunga na ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo Akitumika kwa kuanza ama kwa kutokea sabu itakuwa inamlipa mwalimu kwa sababu atakuwa anapewa kile ambacho anakitaka. Sasa ni swala la uwanja wa mazoezi yeye kumpa ule unajua kumshawishi mwalimu, manake mwalimu utamshawishi kwa kazi utakokuwa unaifanya. Ukimtazama mtu kama Yacouba Songne mechi kadhaa nyuma hakuwa yule ambaye watu wameanza kumuona kwenye michezo minne mitatu ya hivi karibuni, kwa maana ameendelea kujiboresha kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa kitu kile kinampa mwalimu kwamba kumbe huyu nikizidi kumpa muda atakuwa ananipa kitu. Kwa hiyo sasa ni nafasi ya mchezaji, akipewa nafasi akaonyesha kitu, lakini moja kwa moja kusema Saido kuna mtu anaenda kumtoa moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, kwenye safu ya ushambuliaji kuna watu wamejipambanua, ili amtoe itategemea na yeye kwenye mechi atakazokuwa anapata nafasi atatumia vipi hizo nafasi atakao anazipata, kwa sababu kwenye mpira tunasema goli linafungwa ndani ya sekunde moja tu. Ukiangalia mchezo wa leo hapo waliocheza dakika 90, lakini Kaseke ilimgharimu tachi moja tu kufunga goli la tatu ambalo Yanga wakapata ushindi, kupata ushindi wa mabao 3-0.
Yanga wakiweza kushinda. Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Asante kwa kutazama Uhondo Michezoni.